رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, chimo katika kusoma na kujaribu kutambua chuo cha Mujitu Subhanahu wa Ta'ala katika miezi katiki wishikiziza, na chimo katika siku 10 tayo hadithi ambayo ni dhaifu, amo saa ingine ndio siku 10 za kanda ni rahma, za kati ni maghfira, za akhiri ni itqu min an-nar, kula tawahul na mulo. Lakini Mujitu Subhanahu wa Ta'ala ni rahimu kila mtu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi ya dile Mujitu Subhanahu wa Ta'ala lichoondoka funga na chisimama qiyamu layl kughfirwa dhambi za kila mtu. Chimaliza walillahi utaqa'u minan nar, adile Mujitu la tawatu hurri na mulo kila masiku. Sio sharti kuringa kumi za akhira ina kula tawahuri na mulo kila masiku, kila masiku, kila muti rahma za Mujitu Subhanahu wa Ta'ala ziko, kila muti maghfira ya Mujitu asulokako tuwe lomba fastaghfiruni aghfir lakum, lomba maghfira silinde kwa kumi hizi chimaliza na kulila pesa za maghfira, chimaliza rahma za Mujitu ziko kila muti, maghfira ya Mujitu iko kila muti, kila masiku. Mtume sallallahu alaihi wasallam Mujitu la tawatu hurri na mulo na akhira Ramadhani ndizo kumi za akhiri ula tawatu waina sio kila masiku au kamar kula na mbola ta hurri na mulo. Chidalaten inshallah ni neema kulu chondoka chawawe pete kiasi masomo taqwa Allah chawawe wewe katika mutu nazo sifa za uje mutu mtio Mujitu na Mujitu eleze cheleze manzile alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata mimma razaqnahum yunfiquna. Hizo leo napo katika aya nyingine Mujitu asula kueleza pada waje watu mtio Mujitu ziko sifa hizi ziko zimo za mazaidi zimo za sula sifa zibarata kutumikira za tena chondoka chawawe samehele madhambi katika miezi ya Ramadhani liwe ni duniani na akhera. Chawawe tuna madhambi ni jannani akhera kabila watu katika janna akhera chendo watu na wangana mara tatu wamoi wanazo thawabu mingi wapenda moka moja jannani, wamoi midhambi yao ni mingi moka mopenda moloni. Ila rahma Mujitu imenewe tena janna ndake adhabu ndake la yusalu amma yafal au zoi Mujitu khatira sani upesheo Uislamu salilo fanyizo kafiro enzele tile muloni uni kafiri silimilea na baada kesho kafiri enzele tile jannani ndake janna misimu hii ndake chisula takiuza chisula takhupa chisula takilatila ya masulo ndaka milkia na hii janna ndake jalla jalaluhu situ ni kumlomba wenyewe kichangala kaito ya rahma na moi katika maina ni arrahim rahma inakabiliwa ni khasa waje watu watiiro watu muumini tu watakupatwa hapa kafiri na Islamu rahma ni am ni arrahman weni ya Fir'auni na baada weni Mujitu nitahuruzuku weni Abul Jahali na mbiba mtume nafanya nitaku rahma tasa na chimaliza rahma za Mujitu na kabiloa hapa duniani Mtume sallallahu alaihi wasallam adire rahma mia nazo Mujitu isa tena duniani shikize moi tu kadiri ndiyo paka hayawani na rahimu maanawe kuku na mfiniko kheri nyumbi kwa na mifura na iwa chijana chichiwe chibobogini kake shifinishini kuku mdarile tuwe tumdarre chijana china kuondoka vile mtu mzima jiru msimu tayari kheri kama tucheza ifura na nawe na kumara kishafila chijana chika rahma hiyo chinyunyi china kulava china khtabaru china fakar takbira hapa hachizi hachina kazi hachina chitu hachina duka hachina tawakala Mujitu tukula china kuruta chochi kusura china kila maanawe chakuja hicho ni rahma ya Mujitu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo satena nakabiloa siku ya kiyama rahma 99 zingine takizimimino Mujitu jalla jalaluhu kabilo mpaka ukafiri takutosha kwa istakoma rahma hizo sasa mingi. Isa tena chidalateni alahbabu fillah tambue katika siku hizi za neema mahala tatu chizipika 10 10 10 10 moja leo itakuwa mamaliza kumaliza leo siku ya kenda, kesho itakuwa 10 kau manzini 10 zimalize.
Zinakingilo 10 za kati 10 za akhiri tukaelewa tena Ramadhani tena oyo peto shupata patilila tatukuji tashfanya kakao peto so patilila. Sasa tena Mujitu subhanahu wa ta'ala katika sura Al-Baqara aya ya 177 na sura kishtambuza sifa za watu mtio mujitu ni hizi. Hiyo Ramadhani nakambila ve chitadalata usulowa kwawela zile wele minal muttaqina, katika watu mtio mujitu. Isawe nakupashozitu namna gani tamtio mujitu na eleze mujitu subhanahu wa ta'ala. Isa nakuhada laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghribi. Waliko nakabilowa Mayahudi washfakharila si ulekela hapa, Manasara washfakharila usiulekela hapa. Kwa hiyo kulekela hapo ndio zema, we kulekela ibada hiyo kumalawe na kulekelo. Isa kabilowa Mujitu subhanahu wa ta'ala Mtume sallallahu alaihi wasallam au Mayahudi atashfakharila kwa yeye maana kuona kurasha kitu Baitul Maqdis na kurasha kibla. Mtume mpaka ipeleka maana chombo Mujitu kisi qad nara taqalluba wajhika fi samai, peka peka mato kama ishkowa maana kubadililo yo qibla ite Baitul Maqdis kwa yeye kwa Kaabani. Qad nara, qad haqiqa nara kuona taqalluba wajhika fi samai, peka peka mato yo falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, kuwasiti kupe qibla yaweza kuridhikio. Fawalli wajhaka shatra almasjid alharam, isa wekeza usowo karka kuelekea Alkaaba. Sasa tena waje akabilomo tai badilishiro ili kwa tayari uzema ni kwa wale kulekela oko kwa ndio tangu zamani mitume kisi kila kitu. Mujitu anakuambia laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghribi, sio zema kwazo bazima katika kuelekea hapa ama hapa. Mara nyingine mjira ainama tuwallu fathamma wajhullah, mahala wenda kuelekeo takhpata ije Mujitu subhanahu wa ta'ala. Sasa tena hapa nakwada walakin albirra, zema albir akabilowa ni kila amali sura humridhisha Mujitu kupeko jannani uvilo albir. Sichondoka chiwa bari ni bir, birrul walidain, kuondoka kumila bari wazere wawili. Kalimatul birri unganganyize kila amali yawe tafanyo upatwa radhi za Mujitu upatwa janna, ndiyo hiyo. Walakin albirra, hiyo zema tena kasa hizi ndizo mwisho wa aya Mujitu subhanahu wa ta'ala chimaliza kuhada awa wanazo sifa hizi zote za kudhukuro, ulaika awa wo humul muttaquna, ndio watu ndio Mujitu. Isa sifa gani Mujitu subhanahu wa ta'ala kusulosi wanazo hapa kwa hada walakin albirra man amana billahi, zema na amali sura itakuridhisha Mujitu, itakupeleka Mujitu jannani. Man amana billah, muamini Mujitu subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndiyo moyo katika kanda mtu muumini kumaamina, sio kuamini amini letu, kumaamina kwa kauli na stendo. Stendo zo zinaonyesha kwa wewe ni mtu Muislamu, kwa wewe ni mtu wa la ilaha illa Allah, kwa wewe ni mtu muamini wa Mujitu. Stendo zo zinaonyesha kwa wewe man amana billahi, kwa kila kitu kinapendwa na Mujitu subhanahu wa ta'ala. Amina, kila kitu china kinendo china tungo katika dunia china kinezo na Mujitu subhanahu wa ta'ala. Utakhpanda, ukishkila, ukfanya zote iwa Mujitu hapendi hali Mujitu yaye na sulo tu itakuwa isa man amana billahi, kaamini kuwasiji katika haja Mujitu, Mujitu akishahaji kabisa hiyo. Kwa maana la ilaha illa Allah, takuona katika safina kwa maana ya la ilaha illa Allah, ay maana hiyo la maabuda bihaqqin fil wujudi illa Allah, hakumuntu katika kone uko katika dunia kuabudiwa kwa haki illa Allah. Hiyo la ilaha illa Allah maana ya kaamina Mujitu kwa la ilaha illa Allah, Ni kuamini kamina ntakuba muntu uabudilowa ka haki kabatili wapo kwa muda kuona na mahindi ni madaktari wakulu wakulu na kaatu na kutomora iki nafanya hii kila chintu ishikoma masu nakenda kuabudia ng'ombe akhiri zikume zako mingine takuona mtu ni pilota na kurusha itayura kila chintu ishikoma fijiri mapema na kuabudia iwa na kuabudiwa isawe kuhada la ilaha illa Allah maana taku chitu histahiqu kuabudiwa kwa haki kabatili ziko zikuabudiwa illa Allah wawe na kamina kwa mujitu ni peke ndiye na kinezo kila chitu. Man amana billahi hadire almu'minu Mtume sallallahu alaihi wasallam moi katika alama za mtu muumini hadire chondoka shifanya amali sura ufuraha. Mtu muumini chiwawe mujitu kuwafikhilile ondosheresa nitawawe alhamdulillah neema leo chondoka chiwawe maliza kufunga alhamdulillah. Mtu muumini hizo amali sura hadire ufuraha na hutaraja thawabu za mujitu subhanahu wa ta'ala. Chimbona mtu amachiona ruhuyo kuwawe fanyiza amali sura ihufurahishize fanyize ka ajili ya mujitu na kulinda ajili zo ka mujitu ni alama kwa wewe muumini. Na alama nyingine hadire shfanya ziwovu uhuzunata hondoka huzunata nini tumefanya mujitu pemato aya kenda kumaabudira kukwamina kenda fanyiza jabu hizi nini uhuzunata hadire chima hutia iqabu ya mujitu. Mtu muumini adire ufuraha shifanya amali chimaliza kulinda ajili ka mujitu na chondoka chiwaye sherere rashize shetani fanya jabu mbovu uhuzunata zimai huruka nini tumejabu kajabu hizi mujitu ndepeo nini bakisa mujitu chiza kusameha min hali kwai hutia iqabu ya mujitu subhanahu wa ta'ala. Ndio nakumbuka sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam adire zamani sisi tuona kwa mtu shifanya dhambi ni kama ukotinia ijabali na mburbukia yuke, lakini adire sa ikomele wakati tena wakati wao wakati wa mtume fiilo masahaba vyaseo ade wakati wa mtume kijawabu shkhadarash tuona ni katika midhambi mkulu kama mtu kotina ijabali na mturukira mburubukira kufa yuke kidhambi chaifanyizo ade. Lakini leo watu adire mtu fanya dhambi ni kama chizito chiko Qur'ani, lakini chondo chizito hata kwa hivyo jawabu wana naftoshe mjinga wapi chizidi sisi kurushize sasa tena usulowa kuwasi shina hudadhala tafanya zema taraja ajirize kama mujitu takiingia katika mtu muumini na chiwawe ondoshereka fi walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah wachondoka shfanya jawabu mbovu chenda chidhulma ruhu ikafanya vijawabu mbovu dhakaru Allah umkumbuka mujitu mujitu na kuna amura kisi mujitu haridhikiri hapa fastaghfaru lidhunubihim mukamoi usuzuka maghfira ka mujitu waman yaghfiru dhunuba illa Allah nani mkut khadra kusameha madhambi illa mujitu jalla jalaluhu. Sa usulowa mtu kwaye na kamina jisio sifa ya kwanza adire walakin albirra man amana billahi riziki kwa mujitu tomono aljana mujitu ufanyo waye maadamu khadir kushikila chitu mujitu katika hadithi kursi adire dunia nzima majini na mainsi tangu Adam mpaka wa akhiri wote wachijali washikumangana mahala moi kwayo wanakwenda manfaa shkadaratu hawakhadiri la mujitu chiso na chiwawa kumangene dunia nzima majini mainsi watu wote wao wanakwenda madhara shkadara hawakhadiri la menewe na sura hawakhadiri kamina jisio hadire walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir na kuondoko kamina akhira wayo yiko siku ya jeza kakhsani ingililo al yawmil akhir siku ya mwisho maana baada hapo takuba siku nyingine kwa Jumatatu Jumanne makafulani ili nini janani jila makafulani kaiko maka wala mezi wala ije zote zitafungika zitazimaliza habari Mijanguni mujannani watakuba alfu atakuba weni daima abadi, maana hiyo al-yawm al-akhir haiko tena siku baada hapa kuchingiliwa basi tena taiko Jumatatu, Alhamisi, tisini hizo tena ni siku takuwa zimalize hizo siku hizo. Wal yawm al-akhir hapo na kamila ni siku ya jeza ya maadamu yaifanyizo hapa jeza kwa aina kila wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, yawe kisizo mbele siwa ni zema takpata zema, chondoka chiwawe fanyize ziovu takpata ziovu, chiwawe fanyize zema ni janna ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard. Sidna Ali radiyallahu anhu wardah amila chisifile janna niyo sura ya janna hadiya khutosha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuawe nasura muona Mtume sallallahu alaihi wasallam sio na kenda muona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lata zingine hadire katika janna raha zitakuwa aya za mbele inshallah taala. Mujitu takoda na watana wa hadiami kiingiza jannati kimpa kila kitu raha hizi na mustarehe wewe, haiko kwa mzee, haiko kufa, haiko maradhi, haiko kwa mitokeka, zote ni nondolele hizo, haiko kufa nridishile nwere radhi mujitu takoda na watana moja nishti takuwa radhi shpere hizi zote neema ze chokere na mulo chokero nishti takuwa radhi si mambile leo nasula kimpa zaidi ya iyo nasula kimpa na kimpa radhi za na kimkusirghin ghadhabi kili tena chimaliza hadire takuwa vila mujitu jalla jalaluhu hadire takufungula pazia kwa ona mwana mujitu jalla jalaluhu uwe wawe kuchimamino takhibu leo mujitu subhanahu wa ta'ala takufungula kuwaye nakupata kumona wa bilowa mato aya hayana nguvu kuwayo na khadira kuona ya mujitu hapa duniani oko ndio takutoa nguvu hapa. Mtume Musa, Rabbi arini anzur ilayka, moja ha kuona nasura kuona ni kalimu Allah shoda mujitu moja ni asura kuona mabire lan tarani wehu qadir tuna nguvu za yako tastahimila kuona nuru za walakin انظر ila aljabal, mambire nangala ijabal hiyo wangala na mashakatu nuru ya mikapo fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani. Ikiwa ijabali khadira istahmila ijabali la taka ijabali khadira istahmila nuru ya khadara nawe khadira kumona hadie lekeze khadara vup zima yote fahamu zima iba bas ridishire kwaye kuona mujitu la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar. Na tena kauli mbili ziko pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam mene mujitu udakisha Israel Mi'raji pamoja ndire la tudriku al-absar, qadiri kumwona mato wa huwa yudriku al-absar. Mtume sallallahu alaihi wasallam odhere naye na hakika mujitu ndiye na iwo satena kuondoka hadiye yo janna kufungulilowa kumwona mujitu hadiye raha hizo zawe kuona umeno mojo hizi zingine zote hata isikumbuke raha hadire kimara Mtume sallallahu alaihi wasallam katika raha za janna umuzize uzize ya Rasulullah makuzani jannani huralowa jannani mambili hairalowi kuondoka kulala ni muntu mzito ziwili ama ofete tabani sura kumura ama no maradhi oko hayofatoi wala ha ipatoi maradhi. Neema gani hizi ya akhi mujitu tashtakabila insha Allah taala. Hapa nakamilowa maadamu hawoni raha paka chirudakao nyumbani wechilawa hapa chenda Amerika amo chenda Dubai amo chenda Saudia, raha vichumba vitara vijitu huoni raha ila irudakinu Baghdad ukona tamkini chichumba chakawana utamkini taktulo nawe nakamilowa si asili yitu walikochilaze jannani makula yitu Adamu jannani resela hapa ni mtihani wakati habumoi muntu mujita faman tabi'a hudaya fala yadhillu wala yashqa, nakimpeleka oko nakimpa rashani kitumia mitume na kitumia Qur'ani muntu takurasho fala Yadhillu, hapotei, wala yashqa, wala hawi shaqi. Takwa na kuliwana. Sasa tena lazima kuasishina kamina kwa iko siku ya mwisho. Makafiri waliko hawaamini wadhani mara moi chiwasishfire ila wangine kapo basi maliza. Sasa tena mtu Islam ni ila kamina kwa iko siku na kudirika mana mujitu subhanahu wa ta'ala. Isa tena laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal-maghrib walakin albirra man amana billahi shangalile wal yawmil akhir, lakamino kwa siku ya akhira, siku ya jeza, siku fanyizo zema takuona, siku takudhulmu mujitu la dhulma al-yawm, illa leo takuta kudhulmu ya fanyizo. Faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara, khair istangati hapa fanyize takuona. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, khadri yastanga tutu afanyize hapa dharrato iwoni takuona ya fanyize shari. Napanzoa mizani, napanzoa zemazo sikiwa nyingi kiwanile, zemazo sikiwa hapa halikisheni. Isa tena hadire nakarka hiyo birri zema ni kamina malaika wal yawmil akhiri wal malaika, kamina wao malaika la siwo wake wala siwo wabli wao ni mujitu wa unzilo hawa maasi mujitu la yasuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun. Makafiri hadire almalaikatu banatullah, ni zanashki za mujitu na ije isa wawe na kamina malaika ni zintu za mujitu wa unzilo kumtumika mujitu subhanahu wa ta'ala yaye rasulo Sayyidina Jibrili chiye chishikiza wahi. Isa nakabiliwa mtu Islam Mtume sallallahu alaihi wasallam nakabiliwa kiasi ya malaika wa mujitu chisulakiwa wa kiasi gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam taepe shena Isra'i na Mi'raji enzele hadiye mpanziza katika kuzimia saba baadhi kwa Baitul Ma'mur. Baitul Ma'mur ile kezenye na Kaabani ti ile kezenye hadire iluki hadire ufanya tawafu malaika 70,000, malaika 70,000 kila mmoja, na mara moja chilawa au hawarudi mpaka siku ya Kiyama, kila mtu malaika pia 70,000. Hayo angalia tangu Adam mpaka siku ya Kiyama, kila mtu malaika 70,000 70,000 70,000 70,000 ni khatiri kama kabila kiasi kisha kiasi cha tanga hadi moja kakawazuona ni kiasi ya malaika hisabu yao ni mtanga wa tisa hapa dunia tena tena tisoi za kono tumba tanga wiko tu tumba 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 mpaka shoma katika mai. Isa tena malaika kabilowa mtu muumini Islam kiwa kamina kwa wako, lakini kiwa awaikumi usulo kwawe na kuwaiwa kiwa na kazi yao mbele Sayyidina Jibril kuwaye ndiye resero wahi rezoka mujitu subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam kazie ni kuwaye na kuleta wahi Sayyidina Jibril. Sayyidina Mikail kazie hawa ndiye ukontroli mvura, migule, minini zote hizi badiliko masuku hizo zote Sayyidina Mikail. Sayyidina Israfil oyo nakabilowa naye ni oyo pigo mhanda mhanda kipika ibombo imoi kila moyaye shisho takufa mahala umo karkata yura takufa papo uko karkata bara jahazini takufa papo mochoroni takufa papo masala takufa papo mujitu angana nguvu zisayo nkuru nawe malaika chipike chimoi kisi kila ma wanadamu kuchukua unaruka mao zap kichi kitu kimo malaika moto motofanya chimara Mtume sallallahu alaihi wasallam tire min hekeni manyudani nenzo ni mmene hata kanani tire hata kanani manzini amisize kaka ndugu lopika kwa ikibika na Mtume sallallahu alaihi wasallam tire katika Qur'ani mujitu kwamba iqtarabat as-saa, hiyo kiyama ile karibu, iko karibu. Chimaliza nako katika alama za kiyama hadi Ni wakati mtume wa akhiri ana waluka saatu kahataini ngina kiyama tena hisi nate kula mbele Mtume sallallahu alaihi wasallam dhihiri na kabilowa basi yoyo kudhihirake ni alama basi tena ya kiyama chiwayo hiyo miaka 1400 wagabo chambira iqtarabat as-saa. Sasa lazima chimaliza Israfil oyo kazi takupiga hiyo ibungu ya kiyama, takupiga watu wote takufa. Chimaliza baada ya miaka 40 takupiga ingine, kila mmoja takula katika kabri. Fa idha hum qiyamun yanzuruna, wote takusimama na mtu wa kwanza atakulawa katika kabri ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu wa kwanza atakayenda kuingia katika janna ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Chimaliza hadire malaika nyingine shadire Jibrili, Mikaili, Israfili na uje mtu apende muona Israeli naye chikhibila msala Israeli naye kazi ni malakul maut, nikhtara ruhu waliko moi na kabiloa waliko ni mfalme tajiri kuni president na wanti wanamililo ensele telela nguo zikuchongi hizo suti hizo kaijeze ntela hizi ndo hizi takataka hizi leta ingine be nazo safu ngapi ziko tela kaita kundegera ndo leta ingine mpaka hii michinera watu watakiwa kuambia vete chimaliza nazo mafarasi kuna swali kwa magari telela farasi ndo chichi leta mingine vete mingine hii msema mashuri sai ndio kafahari ni huyu tampando chimara ni maaskari wote ngushani kama harusi adile chaondoka shpanda farasi kanguoze kinenda ka fakhri na utale mane chimaliza hadire ondoshele katika andila mbele moto jisizi kuoze jisi nini tak ile shishire farasi hiyo tambarare shishire ndoko ndoko mchindue ambaye ondoke ondoka nasulawana kwa maskari yeye pigeni tena na tena ni ambaye sondoki bi nasula ni baza nasula khoda nawe bi haikoda basi kasiri pendi watu kukasa haito peshe hapo mimi ni malakul mauti, mi ni malakul mauti khiba kasura hisi shina mchunguko mwambie ndata basi hapo mondo nyumbani hakucha kuruda mambire nakula wanganoka hapa we كفخرز كبريزة زانا كيلين ولا تمشي في الأرض مرحا إن قريب يحتميك ترابها سنين فخر كيجيزو خريب تكلم لك ما تكوي لو كم تعالى تكلم لك ما تكوي وانت تكلم قبريني hapo sio watu kila kitu mara kama takaluka kabri za wateke kwa moto wa kushikisha leo nakuta hapo hata hisi kama kwa kabri kaburi na kala mara kuseka huko kale matuzina kala kabri kama matuzina maadamu isiyo tu isa chimambia basi mrata hapa kumola kudirika kuruda nyumbani tukaje mambia anako hapo zip chimiminati katika farasi kama igogo mlatire hapo fie yalla bila hali hiyo sasa nakabidoa nawe na ngala kwa kuyo katika hali hizi mbili na sura kufai chondoka baada hapo chimaliza chenda mendelele muntu maskini muntu waliye na mtio mujitu nini zikuoze adi nakishikilo taaze mendelele jisika sura mambile na sura khoda nawe mambie gema gema mambie sura khoda nawe kasiri kosi ishkilo yako mambie mimi malakul mauti marhaban bi malakil maut marhaban. Wakati mingi chukulindo mi wabana kupeleka na moja jalla jalalu janna zami na bila kami na kenda shetta kupitirayo we kupitira kupeleka michukulinda nini chukulindo kufilatilile ndafukura nakuroba ndafukura mambire huna chitu mape chawe nasura kenda kuwasa ujengala mambire tasura wawezere wakati mambire taku wakati huna chitu mape cha bela kupa fursa kudirika mara na moja mi miaka yote mishoni ibada kwa kudirika mujitu leo mara mfakatisha tu. Mwambie mimi ni mapema shadara habumokupa fursa iko chintu mape chawe nakusula kufanya mwambie nakusula kutabada mara moja kwami nakusala mudawe takubono niko dua ya sujude ya akhiri chala ade chaondoka shisha sala hiyo katika sujude ya akhiri roho ichila Isa tena we au malakul maut chikhilila ni katika namna gani takutika kama namna tetemuka majisiki mzima huo amana mambo marhaban bil maut wawe na nasalile nadalile funzile chichile mujitu dhulmu na chidara chisaida masakini chifanyiliza kashukuru ya kachidara tahajjud chimdhukura mujitu marhaban peleka peleka peleka. Ama takuwa chizaingine tena takupata kama uje mawe taratibu sio mtu mzima ametakenda hija kasema hana pesa akulinda pia Mungu sema kudirishia mimi na maana wewe hapo. Isa tena oyo nakabiliwa Israeli kanda Jibrili, Mikaili, Israfili, Malakul Maut. Kama Israeli shimaliza hapa uko raqib atid, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Hawa ni sita watakuwa sio hawa chitimuke chintu khatara na kazi basi wape kazi bila malaika wakalete kazi yao kaandika, wape kazi wanaandika dhikrullah, peleke qul Allahu kadha ni ndani tu ni basi khadike vikitu viofu tu, pe kazi sishike kalanda tu qul wallahu bi rabbil falaq na kama unasema nakhfa na shike kuweza tuchuocho akhira kabila iqra kitabak mudawati kabila furaha na kabila chochi leo jibe na kitandiko takabila soma andika zino zisura tahuridisho sende na vijitu viofu yarata shalayato katika chuo hicho leo chuo hicho ndio khadikiro pembeni na kaandiko kila mtu nakaandika kila chitu katika chuo hicho sende ubozere uje mdhulumile uje mbishile uje mtanzile sikatikana hapo katika chuo hicho. Isa tena raqibun na atid, wani hawa na raqib na atid. Chimaliza na kamina wal malaikati mujitu kana kamina mtu beba mwenye mtu mujitu ni kamina malaika wal malaikati na waje malaika chini kabrini kako wako wawili munkarun wa nakir ako malaika au watakukarantisho ingine mara kabrini kako hadini Mtume sallallahu alaihi wasallam kabako watakukarantisha muda watu wanakuondoka na kero sati zao takasisu wakhulesere wakhulasile wakhulasile peke takabilowa loka wakaranta wakhipe chitu ndimi takhifure na amali Mujitu jalla jalaluhu. Hadi takaza kuza man rabbuka wa ma dinuka wa ma qiblatuka wa man nabiyuka, hizo zote za barshiza. Man rabbuka chuzoa mujitu na kubarsha nakhabe imtihani na khilila mina khutba parandika chisimama alhamdulillahi rabbil alamin. Kumbuka kwa rabbi ni rabbul alamin mujitu chenda rukuu subhana rabbiyal azim wa bihamdi singene samia Allahu liman hamida rabbana walakal hamd enzele sujuda subhana rabbiyal a'la ondoshele rabbi ighfirli na kurudia tu rabb sende kuzoa huko katika rabb ni mujitu chimana kwa yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya. Mujitu qawlu thabit uziza suali jawabu kwa tayari. Hadi mtu mkorofi dere atakuwa uziza kupata la adri sisi tena takuzoka chimini sasa chimini tuna malaika takuza chimini malaika awa kuwawe na kamina kuwao wale kila lugha. Uje mzungu chihamataka chizungu mzungu malaika naiwa, mhindi chihamataka chihindi malaika naiwa, we mutamiri chihamataka chijido ataka chijido kama sula lugha gani kama sula malaika naiwa lugha hiyo. Manzile kama Mujitu subhanahu wa ta'ala nidhamu hizi chuondoka lugha gani na majini kama sula ya akhira malaika manzile na iwa kabrini hapo mwambie ya akhi mitashindwa kwa jibu ya akhi mimi charabu masanzizi hata khutba yake basi hata kulina mpigo miatire nikarkawa la adri takata lugha basi hizi. Hiyo Mujitu subhanahu wa ta'ala kila moi dirito wa manzile na iwa tawa kafiri tashika koza akabilosi kupendane lugha Mtume sallallahu alaihi wasallam baratani cha Arabu ni lugha la Qur'ani, ni lugha la Mtume, ni lugha la siku ya Kiyama tukozelewa janani na akhira ni lugha la Kiarabu. Ondoka kubarata Kiarabu ni ibada moja, kubarata sana kwa Qur'ani na kubarata kwa ni sunna, kubarata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zote hizi kimkuza chimaliza na munkarun Wanakirun au ni 10, ni wanane. Chimaliza Ridwan. Ridwan ndiye ujishishio funguo za janna, kiwa kwa malaika shishio funguo za janna. Chimaliza uko Malik, wal iyadhu billah, mujitu shichonye ni ujishishio funguo za mulo takuya khuza mudamatu walezelapo katika mipingu. Ma salakakum fi saqar, ni khuyesu hapa katika jahannam katika saqar. Qalu lam naku min almusallin, shikwaiko katika watu chisalo ha na zingine na zingine zote tena tamuza au makafiri alam yatikum nadhir reselani apa tankutumilowa so mtume kinaambira kwa siku hapa jabuizi qalu bala chetelela mtume qad jaana nadhirun chetelela mtume fakadhabna chikidhibire kamba injiniere weni sahira weni shairi fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay'in antum illa fi dhalalin kabir chimambia mtume mpotevu batile hadiri sasa shalaya waqalu law kunna nasma'u kachikasa haqisi au na'qilu kashikila akhirini ma kunna fi ashabi sa'ir. Leo sikaachiwe watu wanakiingia katika jahannamu sikaachiwe sawe neema mujitu kupeni mashikio na kasa haki wa ambilani summun bukmun umyun fahum la yaqilun. Ni mibuku ni mimashe ni mduko hayakasi haki yaione ni macho anakuangalia haone lakini haki mamili alfu kuwasula haone haki. Wewe mujitu kwa kupeni macho yakadara kuona haki kupeni shikio kwa wewe na kukasa haki na kena kutumikila ni katika neema za mujitu subhanahu wa ta'ala. Hadi wal kitabi hiyo kuondoka wawe na kamina ziwo za mujitu subhanahu wa ta'ala na ziwo na kabilowa zinne kwa wawe na kamina Zaburi, Taurati, Injili na Furqani ama Qur'ani. Zaburi shikiliza Nabiullah Daud, Taurati shikiliza Nabiullah Musa alayhi wa ala nabiyina afdal salatu wassalam, Injili ama Biblia ishikiliza Nabiullah Isa, na Al-Furqan ama Al-Quran ishikiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wawe na kizamina zote ni ziwo za mujitu subhanahu wa ta'ala zinakamura haki ziwo, lakini zotoshezi badila badilila izibadilila ziwo za haki zijeza subadilika zote ni ziwo ni kodi za mujitu zinakamura iyo ya hapa nakamura na paziwo wawe nakamura haki nakamura wanabiyina hadi yuzema na mutu pia mujitu ni kwaye na kamina hizi malaika ziwo Qur'ani na kiamina na kutumikila na kamina mitume wa ata almala moyo katika sifa ya watu pia mujitu sulo wao wanakutomora mali ala hubbihi hali ya nakhpendo ndio mujitu ndio yut'imuna at'ama ala hubbihi wanakhpendo chakula anakulisha watu miskina na yatima wa asira. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam kuuliza swali mtu mililo mwambia ya Rasulullah, ayu sadaqati a'zamu ajran, ni sadaka gani ina uthawabu kuru kabisa, sadaka ina ajiri kuru ni ipi? Qala anta saddaqa wa anta sahihun shahihun, khtomora sadaqa wena yo nguvu wena kisulo zo pesa khtomora wena afia yo khadru khtomora. Mtume sallallahu alaihi wasallam takhsha alfaqra, shetani wallahi takhpungukira tele shikazi fulani tele mbele mara nyingine tu tomora up. Hiyo ndio sadaka ya maajiri wena nguvu silinde kwa kondoshe kondoshe ukachilinde Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire wa ta'malu ghina hali na sulo na yoraja utajiri kwa ina tamani mai la tafanyirize iyi hadire wala tumhil hatta idha balaghat alhulquma sondoke kuragisha kutomola mpaka roho mtatafukomo hapa chimalize pawe na kuondoka. Hadire qultu li fulani kadha bila basi hai miezi ndio kusalilo kufa hai na kabari fulani mpe kadha fulani mpe kadha fulani mpe kadha mpe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo sio sadaka inayo ajiri nyingi hizi tamaa kwazo zinakulata. Mtume sallallahu alaihi Wasallam vile waqad kana li fulani weshpata maradhi au maradhi pesa sio zako wenda kabilochi wawe pete maradhi ya kufa katika dini pesa takatira surufa thuluthi tu kwa mahala tu mahala tu na ursa zingine sio zako ukhatiri kuondoka haya ni pesa za zote mpaka ni msikiti hapo msikiti kwa wale kilo wao soba zako wewe thuluthi tu chiwawe nazo shilingi 100 shilingi 30 takuwa kitu zingine hizi mpaka wenyewe hawa wenye kuzara za makiro haya wana wa masuala kwa kilo msikitini kuomba basi pesa nazo za hizo zako tena sasa tena kwa wewe kudadara tawe na zonguvu wena zonguvu zote ala zote kila msikitini kila makoto za kuzaga mshirikio lakini kiwawe pete maradhi kwa ni maradhi ya kufa ni wowa ukhatiri kwa wewe kwa suluhu sawa suluhu ukumalini kila wenyewe na kheri tena wa ata almala nakuona dirito ba ala hubbi wena kiqinto nazo afia nazo nguvu nafsi na sulo khtomora hapo ndio na ajiri nyingi adire kuonani tena upate ajiri thawabu nyingi dhawil qurba ondoka kuwapa awaje makaraba zako awaje karibu wazerewo bujazo yayazo hamiyazo khajazo karaba zako. Adire Mtume sallallahu alaihi wasallam inna sadaqata ala almiskini sadaqatun, chondoka weshto mura sadaqa kupa mtu masakini pete ajiri ya sadaqa mara moja. Shimaliza adire wa ala dhirrahimi ithnatani, na chondoka chimpa ujendugo chizazicho ajiri ni mara mbili. Adire sadaqatun wa silatun, moi kwa ni sadaqa moi kwa na kuunga chizazi thawabu mara mbili. Na neema mujitu ngala wechondoka chiwawe tukile walishide hata wanao na kutikila ajiri zote na sadaqa na chondoka mbele nazo pesa na sotomola sadaqa wala karabazo nani na haja hapo thawabu ni mara mbili. Chimaliza tena takendo chimaliza dhawil qurba wal yatama na kwa rehema wana yatima. Sifa hizi ndizo sura pamina mujitu pamina khiyama kuwawe na nakhtomora pesa na pendo hizi ndizo sura barara Ramadhani kula tomorani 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 chondoka min almuttaqina tiwa kwa patikana sifa hizi dhawil qurba wa karaba zu rahmana iwana hali kusaidana wal yatama wana mayatima kwa kusaida kwa rehema adire na yatima tupate kiwa sura mara zingine nampata mtu mzima khilile akhi ni yatima mami na wale filile mahomu yatima. Ha inna sadaqata Mtume sallallahu alaihi wasallam adire ala almiskin hiyo yatama Mtume sallallahu alaihi wasallam adire la yutma ba'da hulmi taku yatima baada kubaligha chibaligha sotena yatima be maana chikapa hata chibaligha chikomere miaka 15 ama ondoshere balighe miaka 9 ama 10 weso yatima imalizo yatima ni mpaka we chibaligha. Leo utamwona mtu nawe mtu mzima kama akhi kwa maskini maana yatima 25 wawe vile kijisi isa ngombe wal masakina na miskini kwa wewe na kuwapa hizo sadaka wabna sabili na muntu na kupitondila msafiri hata na tajiri ondoshe pesa zikudimilile tukile pesa zimkalilile hanatele watu wekao ni kule na kulekea mfano na kenda Kenya ama na kenda tukile pesa zimishila bori hana chitu uko hapa jisa fanya ronga tomolani mpe katika hizo sadaka adire ama katika hizo zaka zako takadira kwa wewe nampa ni tajiri na miwa ni tajiri tampa wae kutekakao salama wae na kuruja wasailina adire na kuutia mutu wa mujitu ni mutu awaje watu wachie wanakunombo imshishiro kulomba sio mutu fanyizo kazi kulomba ni hatari siku ya kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam rembele dire manungo na mapotela mishipata kuondoa mzima we nini huwa alikuwa chiro balomba. Mtume sallallahu alaihi wasallam adire takukuja bora sura ya kheri kama mtu kuja mkonowe kuuliza yadul ulya khairu min al-yadi sufla, mkono wa ilu na kutomolo ndio khair kuliko kuja na kupokero.
Wewe mwenye kutomora wala kwa mwenye kupokea hata ile ya moyo. Wasailina, na awaje watu huwa wanakurobo ishishile hali watu enzele ni taabani, maana bila masudo dawa fulani la fulani tanate isafani khilile kuronda ganda fanyiriza tere hii sasa fanya chinayo ondoshere hapo kwawe chiondoka chimondola kurba hiyo mujitu mondola kurba hiyo dunia na akhera. Isa wa fi riqabi, na waje watu wakafaleta ama washishila nini ni watana walikuwa usila chuloa chuzoa zamani chiwaye ondoshere na sura kutomoza ruwe shingo na ambila rete dolari 1000 wekwawe na kuondokana mpaka wae na mafunguza ruwe shingo na kwa umri na hiyo poa. Wa aqama salata, adire mutu wa sifa hizi ni uje hondo usimiko sadaka wakati we adire wa ata zakata utomoro zaka utazo mpando kutomora zaka sote kila moyo mpando chawe tunayo na kupande shimaliza. Walmufuna biahdihim, ande sifa za wantu ndio mujitu ni wantu waje hofishwa ahdi yao utaro tete ahdi kuamika kwa chitu fulani fanya tete ahdi mi mujitu chimpa chitu fulani tafunga siku kadha fanya rapie chirapo furisha chirapo hicho leo wantu takurapa wallahi mimi nuzile shilingi 1000 nuzile wallahi tena shilingi spendi nudechaka kumbe uzile shilingi 600 tu nakazirapo ndire Mtume sallallahu alaihi wasallam mujitu itomora baraka biashara hiyo chile biashara ya zirapo kwa antume na mujitu wallahi takhambiwa ya akhi nuzile 1000 machaka tu shilingi spendi na kuondoka na madhambi na baraka na kulao shimaliza adire wasabirina, na awaje watu ndio mujitu ni watu huwa wanazo sabri fil ba'sa'i, katika shida ya ufakri nayo na usabri na sabara mi upo watu ni mujitu, upo watu ni mujitu leo chwaye alhamdulillah ya leo ndizo nini mato mikono miru sofate kwa mujitu takuwa bas ndio sawarato sula sabri fil ba'sa'i wadh-dharra, maradhi nayo wawe na kuondoka na kula na kuliche na kunini kila chino kwa baadhi ya watu baadhi ya mujitu na wetu ni mujitu, shifaa wetu ni mujitu, nombe mujitu jalla jalalu. Dawa hizi ni sababu, lakini wewe mwenyewe mtulezero na umroni adire wa hina alba'si, na wakati ufanye sabri utaenda kupigana wayo qitali zitaskari baina Islamu na makafiri, ufanye sabri usawarato. Ulaika alladhina sadaqu, mujitu awa wasitadhkurilo hizi zote sadaqu ndiwo wasiddiqilo fi imani, imani yao kwa ni kamili lillah, wanapatikana sifa hizi. Wa ulaika humul muttaquna, hawa ndio watu mtio mujitu, watu wamtio mujitu ndio awa wasitadhkurilo, ndio asitadhkurishoa chamine mujitu, chamine malaika, chamine akhira, kabri hizi chitomole ajili ya mujitu, shifanye ahdi yitu shtafungira na shikisa hapa tarafu ya nadhiri. Nadhiri ni fardhu, chondoka shitila nadhiri mi hasuna moja michimpa chitu fulani tafunga siku tatu ikhwele fardhi lazima kulitu so sunna mi moja chiwami maana wafunzila lazile salama amo batera tozela lazile salama kusoma kwa wallahu alfu ni fardhi wawe kuondoka isa kambiloa moi jahili ondoshere inge nadhiri maana mari kabila somi ida fardhi ya nadhiri, somo ya kafara nadhiri hizi ni fardhi na somo ya Ramadhani. Isa tena ondoshere nkabiloa adire moja maana chishkola mi tafunga siku 10 tafunga simele fardhi sio isa ondoshere maana baada wakati kozere ondoshere funzile siku za 10 malize siku 10 siku ya 10 maana chini ambe moja maana hapo kwa maana enzere ngazize kwa malize no mimi nami funga za Ramadhani 10 hizi takutindira no funga 20 10 za kitanga hizi nazo ni fardhi. Sasa hiyo ni ujahili, ni ujahili usuloshi barateni dini yetu cheude mujitu.
Subhanahu wa ta'ala ja'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kila moyo muqalbini kake zote radi muqalbini kake kula munatire mujitu ni shahidi na kuona kila haja yawe nayo mujitu inshallah kuona mujitu ashghira haja zetu inshallah taala wote wetu. Mujitu subhanahu wa ta'ala maradhi nachololela iku nachololela wana wetu nachololela mujitu nachilata hurri na mulu mujitu nachisameha madhambi yetu mujitu nashfanya ahlul janna mujitu nashkatabia kumuona mujitu jalla jalaluhu katika jannatul firdausi katika janna kumangana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa shikumangeno mujitu nashfanya nasi wana tunapata Lailatul Qadri watakuwa lioni hapa duniani na akhira watakinkasu Qur'an watakaro watatumikiro katika maisha yao. Mujitu nashfanya min almuttaqin al-abrar nashfanya katika watu watakuloka katika Ramadhani waketu taqwa Allah watakuondoka watakuishu haja na mujitu jisa mujitu na kukuridhikio insha Allah. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.